Tujalie amani ya kutosha na utulivu juu ya kanisa zima. Bwana Yesu, ninahitaji uondoe madhaifu, ondoa manunguniko juu ya kanisa zima. Nguvu zote za usingizi zilipofunika, uwepo na amani zilipoongoza. Wewe ni Mungu mkuu unayeweza. Simama imara mahali hapa Bwana, tuhudumie kadiri upendavyo Bwana. Yesu, kamfunike mtumishi wako Bwana, tie nguvu Bwana, kanene pamoja na kanisa zima. Roho wa Bwana kawatamie katika utulivu, akawape amani na furaha katika neno la uzima. Uwepo wa Mungu zidi kutawala mahali hapa. Yote haya Bwana ni mema mbele ya uso wa watoto wako Bwana. Tuinuliwe Bwana Yesu, endelee kuhudumia. Roho wa Bwana endelea kututamia. Roho wa Bwana endelea kunena pamoja nasi. Amani na furaha njema ya Bwana izidi kuonekana kitawala mahali hapa, maana wewe ni Kristo unayeweza daima. Katika jina la Yesu naomba nikushukuru. Amen.
Tunamshukuru Mungu mwenye baraka. Mungu ametupa baraka, tuko mbele zake. Mimi na wewe tumejaliwa, ndio maana inaonekana kuna watu wengine hawajahudhuria leo. Yupo katika dharura, kazi ya utumishi. Amen. Kama tunavyofahamu, anayo majukumu mengi ya kitaifa, kikanda, kijimbo, lakini hata mahali hapa. Amen. Anayo kazi kubwa sana. Ndio maana huwa unasema usiache kumwombea. Kila unapopata nafasi muombee. Amen. Kula liko Mungu ambariki sana. Haleluya. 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 Tumshangilie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Barikiwe sana wewe unayepiga makofi na vigelegele. Amen. Kabla sijaendelea, kama nimkaribishe mama mchungaji. Amen. Msalimie pia atakuwa
Anapita mbele. Barikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe kanisa. Naona wadhaifu kweli wanaumwa, lakini haipaswi tukampa utukufu shetani, maana shetani ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa unampa utukufu na kweli atakusaga kweli kweli. Bwana asifiwe. Ninawapenda. Mchungaji kweli hayupo na wengi hawapo, sijui wanaenda wapi. Nawasalimia katika jina la Yesu. Naona wote hamjambo, naona wote mna amani.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia ipita nguvu zake ziona kwake Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu Bwana ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, Mwamba ni salama kwake Yesu. Hakikisha unasimama kwenye mwamba wa Kristo. Maisha yako yote yaweke katika mwamba, na mwamba huo ni Yesu mwenyewe. Imani yako iweke thabiti kwa Yesu mwenyewe. Utamuona Mungu katika maisha yako. Biblia inasema mtu akajenga nyumba yake, mwingine kwenye mwamba, lakini mwingine kwenye udongo, kwenye mchanga. Na mafuriko yalipokuja, nyumba iliyojengwa kwenye mwamba wala haikuyumba wala kupasuka, iliendelea kusimama vyema, ila iliyo katika mchanga ilidondoka. Kwa hiyo maisha yetu, maisha yangu yawe kwenye mwamba. Hakikisha maisha yako yawe kwenye mwamba, na mwamba huo ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Bwana. Amen. Kama kipindi kilichopita, mtumishi wa Mungu mama yetu mchungaji, katika sehemu ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msisitizo mkubwa hata katika somo hili haliko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amependezwa kutufundisha pia katika somo hilo hilo la utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu ni kumtolea Mungu. Amen. Somo linasema uaminifu wa ndani kwa watu katika matoleo yote ya Mungu. Uaminifu wa ndani kwa watu katika matoleo yote ya Mungu. Uaminifu wa ndani kwa watu katika matoleo yote ya Mungu. 14, sura ya 11 mstari wa 4, sura ya 11 mstari ule wa 4. Waebrania sura ya 11 mstari wa 4, Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Arudia. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu alizishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapo Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa kwanza taendelea nao mpaka ule wa 12. Sura ya 4 mstari wa kwanza taendelea nao. Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako unakunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Basi sasa Umelaaniwa wewe katika ardhi uliofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza somo linasema uaminifu wa ndani kwa watu, au unaweza ukasema uaminifu wa ndani kwangu katika matoleo yangu yote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ni tabia ya Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ni tunda la Roho. Uaminifu ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo uaminifu ni tabia ya kuwa katika hali isiyo ya kubadilika, yaani ni mkweli, sio mwongo. Hii ni tabia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu anayekuwa mwaminifu, maana yake anataka kwenda na Mungu, anataka kuishi kama Mungu anavyopendezwa, kwa maana uaminifu ni hiyo tabia halisi ya Mungu. Mtu anapokuwa mwaminifu katika maisha yake, tayari anaanza kuwa katika hali ya kuishi namna ya umungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapokuwa sio mwaminifu katika maisha yake sehemu mbalimbali, katika matoleo au katika ndoa au katika mahala popote pa kazi, huyo mtu anaanza kuishi maisha ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya Mungu haibadiliki, kwamba yeye ni mwaminifu. Hutakuja kugundua wala kujua kwamba Mungu kabadilika, sio mwaminifu tena. Inasema yeye ni mwaminifu siku zote na maisha yetu na maisha ya baadaye na umilele. Haleluya! Habadiliki, yeye ni mkweli. Akisema anakubariki, anakubariki kweli kweli. Akisema uwepo mahali hapo, yeye anatangulia, utamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Akisema tuwepo kwenye maombi, maana anamaanisha watakao kuja kwa uaminifu kwenye maombi siku hiyo, manake watamkuta yupo amewasubiri. Kwa nini? Yeye ni mwaminifu, hajawahi kusema uongo. Akisema nileteeni zaka kamili, ukileta yeye tayari amekusubiria kuleta. Na amesemaje baada ya kuleta? Amesema ziko baraka. Yeye anabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tena ni tabia ya utakatifu. Utakuja kuona mtu anasema mimi ni mtakatifu, lakini sio mwaminifu. Huyo anakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi nimeokoka, ni mtakatifu wa Bwana, lakini ukiangalia katika nyanja mbalimbali za mambo ya utendaji wa Mungu, kwa sababu ili mtu ajulikane atafunuliwa na kile anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na kile kitu kinaitwa utakatifu haupo ndani yake. Kwa hiyo huyo dhahiri tunaweza kusema ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Matoleo au sadaka, matoleo ni kile kitendo cha kujiliwa ulichopewa na Mungu kadiri ya msukumo wa ndani, mtu anaamua kuachilia kwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho Mungu amekubarikia ila wa ndani kwa kurudisha kwa Mungu wako. Sasa huo msukumo tunasema huyu mtu anakwenda kutoa nini? Sadaka. Bwana Yesu
Yesu Kristo mfano mwenyewe akawa na msukumo wa ndani, akaangalia chochote ambacho Mungu amembariki, asema majumba haya, fedha, dhahabu, yote ni vya mali ya Bwana, ni vya kwetu, kwa sababu yeye ni namna katika Mungu. Sasa nitoe nini ili waweze kuamini
Ishia hapo. Kwa imani Habili dhabihu iliyo bora. Kwa maana ya kwamba tunapoongelea dhabihu, maana yake ni sadaka kwa Bwana. Amen. Sadaka zinazotolewa kwa Bwana. Wako watu wawili hapa ambao Mungu ameamua kuwashindanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kaini pamoja na Habili wote walikuwa na sadaka, na kama hivi leo sisi tulivyokuja hapa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebeba sadaka, mimi nimebeba sadaka, halafu niliyompelekea Mungu, na anasema kila sadaka iliyotolewa ipo iliyoizidi nyendake, na ipo ambayo ni bora, zingine sio bora. Na anasema katika hawa waliotoa sadaka hizi wako ambao sadaka zao nimezibarikia, nimezikubali na mioyo yao nimewabarikia. Lakini katikati ya kapu hili linazotolewa sadaka, na ziko ambayo mioyo ya hawa watu hazijakubaliwa na wala sadaka hizo ziko katika uso wangu, lakini sijazikubali, lakini zimenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila sadaka unayoiachilia ile sauti ya moyo wako, kila sadaka unayoiachilia. Mama mchungaji amesema tutoe kwa ajili ya Bwana. Sadaka iliyotumbukiza ina sauti ndani ya Bwana, ina sauti imenena. Umeitoa katika hali ipi? Au umechukua kilichochoka, umechukua kilicho kidhaifu, umechukua kilicho kizuri, umechukua ambacho kimeugusa moyo wa Mungu. Hiyo sadaka ambayo tumeikusanya mahali hapa imenena sauti ya Bwana. Ipo iliyokubaliwa ndani ya kikapu, ipo nyingine. Watu wameondoka na laana, watu wameondoka wamekataliwa kupitia ile sadaka tu walioachilia hapa. Achilia ile ya huko. Kwa hiyo huku Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anapotoa sadaka iliyo nzuri, Mungu anambariki mtu huyo, halafu anaondoka ibadani ametakasika kabisa, ametakasika kabisa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo inasema ikafikia wakati wa kufanyaje, wa kumtolea Mungu. Kila mmoja alileta sadaka. Anasema Kaini alikuwa mkubwa. Kwa hiyo ukiangalia katika jiografia unaweza ukaona Adamu alafu Hawa, maana yake ni mke na mume, ni kama vile walioanzilisha katika hali ya uzalishaji ya kuendelea kuwepo watu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapakuwa na mtu mwingine kwa ajili ya Bwana, njooni tuombe, Bwana njooni tulete sadaka,